Kuna wasanii wengi sana tayari walikuwa wameimba bwana kuhusu maswali. Oh bwana, sijui maswali mengi, kwa ni polisi, sijui maswali gani. Alafu kuna time fulani pia ukapiga bwana kwamba maswali ya clinic yale ni maswali ya Mwakideu na Jalas.
Yeah.
And Satoki right now bwana Mwakideu yupo hapa, tunapiga naye pale breakfast saa 12 mpaka saa 4 hivi tayari. Huyu Mwakideu tayari kabla ukapiga bwana pale Mwakideu na Jalas.
Kabisa.
Najua ni vitu vya kitambo sana lazima, lakini TBT lazima tuvizungumzie kidogo. Huyu Mwakideu na Jalas. Kile kipindi fulani ambao unawachapa pale kwenye ile line fulani, kuna mtu tayari alikuwa amekupeleka pale kwenye clinic hivi kidogo, manake walikuwa wanazichapa au ilikuwaje mpaka ukafika hapo yani?
Mi kukuwa na watu walicontribute sana to my growth.
Yeah.
Hiyo time nikitokea, which ilikuwa Alex and Jalas, Mwende, and then there was also Mzazi. So these four people, and then there was DJ Prince, alikuwa Ghetto Radio. Ni watu wenye walichukua tu mziki wangu. I didn't have even to call ama do anything, walichukua tu na wakaanza kwenda nao. So hiyo time mi nilikuwa, unajua mi nikiingia kwa industry kuna venye personality yangu yokuwa ya mi avoid sana interviews and all that because pia spendi maswali mingi ya.
I see.
So when I turn up, unajua it's because I respected that and I see kuna there's something. So nikisema maswali ya clinic ni ya Jalango na Mwakideu. Ni kwa sababu nilikuwa hiyo time I was busy in the industry na interviews zilikuwa mingi, so sikuwa nataka maswali mob. So nilikuwa naona kama una maswali tafuta Jalango na Mwakideu.
Ushaipatana na Mwakideu?